Sasa unaweza ukashangaa ukiwa mzembe utapigwa zote.
Kwani Simba Salishako anapigwa pigwa sana hapa na Yanga?
Sio mfululizo. Yaani umeona hii ya sasa hivi kulikuwa na ka interview.
Alikuwa anapewa interview ya miezi 6.
Yaani sasa hivi ujue unapigwa tarehe 29, unaenda unapigwa tarehe 3.
Tarehe 3. Alafu unaweza ukapigwa tena.
Unaweza yaani kila siku unapigwa ngumi za uso tu. Kila siku.
Yaani Thomas, ikitokea kwa timu moja hapo, nikwambie kabisa hakuna kiongozi ataibakia hata mmoja. Yaani mtu apigwe, Aanze kupigwa.
Toma. Toma. Atakayepigwa mbili hizi mfululizo, kocha ameondoka.
Sahihi. Kwa hiyo yani ni kitu ambacho kimekuja wakati mzuri. Aliye bora sasa ataonekana kwamba nipe nikupe au unapewa tu. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Tarehe 29 tutashuhudia mchezo mzuri. Simba yuko katika performance nzuri, Yanga na performance nzuri, Prince Dube kawaka. No doubt katika hilo. Upande wa Simba Neo Maema chini ya kocha Steven Barker amekuwa na performance nzuri. Selemani Mwalimu mimi nimeshambadilisha. Sawa, ni Selemani Mwalimu lakini nadhani anaitwa teacher tu. Amekuwa anawafundisha watu namna gani ya kuweka mpira wavuni. Huo ndio kweli.
So anawekewa mipira na mafundi.
Yaani wewe kwani hata mwanzo walikuwa wanamwekea mafundi, wanawekea wale wengine si mafundi lakini hawafungi. Lakini mwalimu kwanza ni mkomavu. Unajua ni mchezaji ambaye kuna nyakati amepita katika wakati mgumu kama alivyokuwa kwa Elie Mpanzu, lakini wamekuja wamebadilika na kuonyesha kwamba sawa mmetusema, wanafanya vitu vizuri. Mwalimu yuko katika form kubwa sana.